Wakulimawanatarajia kunufaika kutokana na mbegu za uzazi za wanyama kupitia teknolojia ya kisasa kwa bei iliyopunguzwa hadi 700 kutoka 1500. Faith Anyula anatujuza zaidi.
After that,
Wakulima kutoka kaunti ya Bungoma wanatarajia kunufaika kutokana na mbegu za uzazi za wanyama kupitia teknolojia ya kisasa kwa bei iliyopunguzwa kutoka shilingi 700 hadi 1500. Mpango huo unanuia kuwarahisishia wakulima kupata aina tofauti ya mifugo.
toa usaha. And this thing should not be reused.
Akizungumza katika hafla ya kufanikisha mpango huo, naibu gavana Profesa Ngoma akishirikiana na waziri katika kaunti anayesimamia masuala ya ukulima Mathew Makanda katika eneo la Mabanga wameshikilia kuwa mpango huo utaimarisha pakubwa masuala kuhusiana na mifugo katika kaunti hiyo.
Tumekuja hapa Mabanga ATC kama Wizara ya Kilimo kwa kuzindua mradi wa Artificial Insemination Subsidy ama AI Subsidy Program ambao umetuchukua karibu mwaka mmoja kudevelop, na tungependa kutangaza kwamba kuanzia siku ya leo kila eneo la bunge ama kila eneo la ward katika Bungoma yetu tutapatiana namba za washirika wetu na service providers, ili wakulima wenye wanataka AI service kwa ng'ombe zao watakuwa wanapiga namba fulani, alafu wanakuwa wanapata hii service.
Aliwahimiza wakulima kukumbatia teknolojia hiyo mpya kwani itawasaidia kupata aina mbalimbali ya mifugo wenye jinsia tofauti ambao watakuwa wanastahimili magonjwa yanayotatiza mifugo humu nchini.
Hangaike hangaike, anakunja uso.
Vilevile aliwarai wakulima kujiunga na makundi ya kuwekeza kwani mpango huo wa kisasa wa kuzalisha miongoni mwa wanyama almaarufu kama artificial insemination utakuwa na makundi maalum ya kuwekeza. Faith Anyula, KUTV.
Sana na farmers wale walinunua.